Niliiona miguu yako siku ya kwanza nikapagawa na ufundi wako. Nakumbuka tukiwa Kitwe Zambia, picha hiyo ya mbele ikatawala katika mitandao na magazeti ya kwenu. Nakumbuka wakati tunarudi ukaniambia tutafuzu kwenye mechi ya marudiano. Ah, mwamba ukafunga goli maridadi dhidi ya Nkana. Real friend na jirani yangu, nikutakie heri nyingi katika maisha yako mapya Morocco, na naamini utafanikiwa. Nani aliamini nilipokuita mwamba wa Lusaka Agosti 2018? Hakika Tanzania ilishuhudia talent murua kwa miaka mitatu, na itoshe kusema nitakumisi sana my hero. Go go Cleo, go Clatous Chama. Ujumbe wa Haji Sunday Manara akizungumza baada ya Clatous Chota Chama kusaini kandarasi ya kuitumikia RS Berkane ya pale nchini Morocco.
Assistant captain timu ya taifa ya Zambia, Chipolopolo. Chipolopolo. Top scorer African Cup Champions 2016, Triple C, Mwamba wa Lusaka, Cleophas Chota, cha cha cha, wote Chama, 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 Chama baba, Chama, welcome Tanzania.
Baadhi ya memory hizo kutoka kwa Haji Sunday Manara aliyekuwa ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba akimzungumzia Triple C mwamba wa Lusaka Chama Clatous, ambaye kwa baadhi ya wanasimba wanasema ni masikitiko kwa Chama kuweza kuuzwa na kuelekea pale RS Berkane ya nchini Morocco. Ni kitu ambacho kimeshaingia, kimeclick kwenye memories za wanasimba, matukio mengi, upendo mkubwa Chama ambao alikuwa nao kwa klabu ya soka ya Simba. Lakini asubuhi ya leo baada ya kuonekana mazoezini huko RS Berkane, basi watu kama hawajaamini vile na wengine bado hawaamini kile ambacho kinatokea, lakini mwisho wa siku maisha lazima yaendelee. Simba Sports Club lazima iendelee hata bila uwepo wa Clatous Chama pamoja na Miquissone, ambao sasa nafikiri waliokuwa wanabisha nafikiri watakuwa wameanza kuamini sasa kwamba ni kweli hawa nyota wawili hawatakuwepo katika kikosi cha Simba, hatutakuwepo nao katika ligi kuu soka Tanzania bara katika msimu unaokuja. Hizo ni baadhi tu ya memories. Kama na wewe unaanza kwako, unaweza ukazidrop hapo chini kwenye comment section, mimi nazitizama alafu nitashare na wana. Please drop up your comment hapo chini.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.